Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Eh bana, tuko mitaa ya Gomzi bana. Kuna jamaa ambaye alituambia kwamba mitaa hii kuna kijana ambaye anasema kwamba yeye ni mdogo wa Mbosso. Sasa nikasema sio mbaya kama endapo tukiweza kujaribu kuzungumza mambo mawili matatu na kuweza kutafuta namna gani ya kuweza kuzungumza naye. Sasa tumeambia mitaa hii hapa, ila naona kuna shikaji hapa. Sasa shikaji, sijui itakuwaje. Oa kama oa.
Kwa vipi babu?
Oa kama mzee.
Kama kamwona kamera tena.
Ah bwana, da tuie lazi kidogo. Tuie lazi ndugu zanguni. Tuie lazi naomba tuie lazi kidogo kwa sababu tuna jambo kidogo nataka tuweze kuzungumza.
Bila taarifa kweli kiongozi.
Au unasemaje?
Nakusikiliza.
Eh bwana samani, kwanza kabisa tunaomba tuie lazi kwenye swala la kamera za ghafla kwa sababu sisi ni waandishi wa habari kutoka King Po TV na tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata interview na dogo ambaye anafahamika kwa jina la Mbosso. Inasemekana kwamba ni mdogo wa Mbosso Khan. Sijajua kwa mitaa hii kwamba mnamfahamu pia.
Ah, yeye ni mtu ambaye anafahamika hapa.
Anafahamika eh?
Yeah.
Okay, sawa. Dogo na muda gani mpaka sasa?
Bwana hapa na siku kama 3 au 2 hivi toka kafika hapa.
Okay.
Eh.
Na labda nani ambaye aliweza kumpokea?
Ah, hapa ni ofisi ambayo ilimpokea na msimamizi wa ofisi nadhani katoka hapa.
Okay, sawa. Lakini unavyoona kwamba kuna ukweli wote kama dogo ni ndugu na Mbosso?
Ah, kimuonekano yule dogo yule ni kweli kafanana na Mbosso na dogo mwenyewe yani ana professional ambaye anao mwenyewe Mbosso. Kwa hiyo mimi akasema ni kweli, lakini sijakaa nikazungumza naye nikajua kiundani zaidi ni kweli au vipi.
Okay, sawa. Na ni muda mrefu kutoka au?
Ah, ni kama masaa mawili au matatu toka kaondoka hapa.
Okay, sawa. Naona kuna mashikaji. Sijui mtamind wanangu kamera nini?
Ah, hapana.
Vipi fresh lakini?
Fresh mwana kama kawaida.
Ah, okay, sawa. Bwana, kuna ukweli wote kuhusiana na dogo ambaye anafanana na Mbosso?
Ah, kweli dogo tupo naye na nafanana na Mbosso pia. Alikuja, sisi tumempokea kama siku kama 3 leo. Kwa ofisi tumempokea, tupo naye hapa tunafanya naye kazi.
Okay, sawa kabisa. Nataka kufahamu wewe kwa upande wako ndugu yangu, umempokeaje huyo jamaa?
Tumempokea vizuri kabisa, tunafanya naye kazi hapa fresh kabisa.
Yuko poa kabisa.
Poa tu, hana hata noma.
Okay, siku ya kwanza ulivyokutana naye au kumuona ulihisi ni nani?
Nikahisi ni mdogo wake Mbosso kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Okay, sawa. Oi, una lolote la kuzungumza mwanangu? Japo mwana pale kidogo da alitutisha kinoma kwa sababu ghafla ghafla, si unajua?
Au sio? Jamaa yuko fresh. Yaani kwanza staili zake anafanana kama Mbosso. Tunafurahia naye kwa hata kazi ambayo tunafanya naye hapo tuna enjoy naye sana.
Okay, sawa kabisa. Bwana, basi sijajua kwamba ni muda gani anaweza akafika mitaa hii.
Atafika muda sio mrefu, maana ametoka kidogo tu.
Okay, sawa kabisa. Na issue kubwa ni kwamba ni kuosha gari au?
Ndio tuna pamoja gari.
Okay. Okay, sawa. Bwana mfuatiliaji wa King Po TV, wacha kwanza tuvute subira kidogo kuweza kumsubiria na kuweza kuzungumza naye mdogo wa Mbosso Khan. Da, jua kali kinoma noma. Bwana, tumempata sasa kijana ambaye anafahamika kwa jina la Omari, kijana ambaye wengi wameweza kutuambia kwamba ni jamaa ama naweza nikasema ni ndugu kabisa wa Mbosso Khan. Nikizungumzia ndugu namaanisha kwamba ni mdogo wa Mbosso Khan. Sasa tumeweza kukutana naye kuweza kuzungumza naye mambo mawili matatu kufahamu ukweli halisi wa hili jambo liko vipi. Sasa wacha tuweze kuzungumza naye. Kikubwa tafadhali usisahau kusubscribe, kutani on notification, lakini pia kuweza kuungana nasi mwanzo mpaka mwisho kuweza kujua ukweli wa story hii hapa. Mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida uko poa?
Fresh.
Bwana, kwa majina kwanza nafahamika kwa jina gani?
Mimi kwa majina naitwa Omari Kirungi.
Omari. Bwana, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Pwani.
Mkazi wa Pwani.
Ndio.
Okay, sawa. Kuna story ambazo zinaendelea mitaa hii hapa. Nataka kufahamu kwanza kabisa, una muda gani mitaa hii hapa ya Gomzi?
Hapa na kama siku 4 hivi tangia nimefika hapa. Sina muda mrefu sana.
Una muda mrefu. Okay, sawa. Na umeweza kufikia kwa nani?
Hapa nilifikia, yani nilikuwa sina makazi, lakini nilifikia kwa jamaa fulani ambaye alinisupport mambo ya kazi hapo, kuosha magari, ndio nilipofikia kwake hapo.
Okay, sawa. Vipi, umekuja na kibegi au ndio hivyo hivyo ambavyo unaonekana?
Yani mimi hapa nimekuja hivi hivi. Sina hata, yani sijaja na begi, yani nilivyo, yani jinsi nilivyo hapa ndo nilivyo hivi hivi.
Okay, sawa. Kikubwa ambacho kimekufanya kwanza uwepo mitaa hii hapa ni kitu gani?
Bana, mi kilichonifanya nije nionekane hapa, so labda yani kiufupi ilikuwa ni makazi, afu nilikuwa sina kazi hapa mjini. Ya, ndio nilifanya nifike hapa kutafuta makazi na kazi. Ya.
Hebu tuambie, asili yako ni mtu wa wapi?
Mimi ni mtu wa pwani. Ndio.
Mtu wa Pwani. Na hili jambo ambalo linazungumziwa kwamba wewe ni miongoni mwa vijana ambao ni ndugu wa Mbosso Khan, iko vipi? Na kikubwa ambacho kimekufanya wewe uweze kufika Dar es Salaam kutoka Pwani ni kitu gani?
Mi bwana, kilichonifanya nije Dar es Salaam, nimekuja kumtafuta bro wangu. Ya, kwa sababu kipindi nipo nyumbani watu wengi walikuwa wananiambia sana nafanana na msanii Mbosso, nafanana naye. Alafu nikija nikumuuliza mama, naye yani nikimwambia mimi mbona watu fulani wananiambia nafanana na msanii fulani, kama vile ananificha kitu fulani hivi, ananiambia hamna, hao ni maneno ya watu. Alafu kingine mimi yani sikubahatika kumuona mzee wangu. Ya, sikubahatika mpaka leo hivi mama hajawahi kuniambia mzee wangu yupo wapi wala anapatikana wapi. Ila alichoniambiaga tu yani yupo blaza wangu na nitakujaga kumuona, lakini hajaniambia yupo sehemu gani. Aliniambia tu utakuja umuone. Na nikimpelekea taarifa za kuhusu watu wanavyoniambia kuwa mimi nimefanana na msanii Mbosso, ni kitu kama vile ananiweka yani chenga chenga nyingi. Yeah.
Kuhusu baba, kwa upande wa mama, ushakumuuliza kwamba baba inakuwaje?
Yeah, nishamuuliza mara nyingi. Sema tu ni mtu ananificha, hajaniweka wazi. Yaani kitu ambacho hajaniambia ukweli kuwa baba yako ni hivi na hivi. Ni mtu ambaye ananificha sana.
Yaani kwamba hataki wewe kukwambia ule ukweli.
Ndio, hataki kuniambia ukweli.
Okay, sawa. Ina maana kwamba ulipozaliwa, toka uzaliwe, hujawahi kukutana kabisa na babako.
Ndio, sijawahi kukutana naye kabisa.
Na kitu gani ambacho labda sometimes unajisikia kukosa labda malezi ya baba, nafasi ya kuweza kumfahamu baba, kutamani walau kuweza kusikia sauti ya baba, kitu gani ambacho huwa unakipitia?
Kiukweli napitiaga wakati mgumu kwa sababu yani unakuta unajua kupata malezi kwa wazazi wawili ni kitu kizuri. Kuna wakati najikuta kama mpweke fulani hivi. Kukosa baba afu wenzangu unakuta ndio hivyo tena, yani inakuwa kwangu inakuwa inanizingua sana.
Sawa. Kwa upande labda wa mishemishe, mama anafanya mishe gani?
Mama bana mishe zake anapika, yani anauza chakula kwenye mgahawa. Ndio.
Na ndo kila kitu anakuhudumia yeye.
Ndio, yani mgahawa ndo yani unanihudumia mimi kila kitu yani.
Okay, sawa. Safari ya kuja huku Dar es Salaam kutoka Pwani, mama anafahamu?
Nilimwambia lakini sikumwaga siku nakuja, ila nilimwambia tu. Mimi bana nilimwambia nasikia watu wananisifia sana nafanana na Mbosso, msanii yule hivi na hivi, ananificha ficha. Ile nilimwambia siku moja mimi nitaendaga, yani nitaingia pale Dar kumtafuta bro wangu. Ya, lakini alikataa. Nikimwambia anakataa, au usiende huko, ila mimi nilimwambia nitakuja, ila sijampa taarifa kipindi natoka kule.
Okay. Ni siku nne umezungumza mpaka sasa kutoka Pwani kuja Dar es Salaam. Kwanza Pwani maeneo gani?
Pwani bana Kibiti, mimi ni mkazi wa Kibiti.
Okay, wewe ni mkazi wa Kibiti. Okay, mbona kama stories zako fanana kweli? Kwa sababu Mbosso Khan ni mtu wa Kibiti. Na labda tuzungumze kidogo, Kibiti ya Mbosso Khan unaifahamu?
Ya,
Mitaa ya Mbosso au ni mbali mbali?
mitaa Mbosso sifahamu kwa sababu yani Mbosso nimekuja kuambia nafanana naye, ndo hapo sasa nikaanza kumfuatilia. Ya, lakini sifahamu labda alikuwa anaishi wapi wala wapi, sifahamu.
Okay, sawa. Na umeanza kumfuatilia Mbosso kipindi gani?
Mbosso nimeanza kumfuatilia. Mbosso nilikuwa namfuatilia, lakini kiundani zaidi nimeanza kumfuatilia mwaka jana. Ndio.
Na sababu kubwa ambayo ilikupelekea uweze kuanza kumfuatilia Mbosso ni mara baada ya kuweza kuhisi kwamba huenda ndo kaka yako, au ni sababu gani kubwa?
Ya, nilikuwa nahisi sana ni blaza wangu.
Umefunga safari sasa, umeweza kufika Dar es Salaam. Siku ya kwanza kabisa kuweza kufika Dar es Salaam, ni mazingira gani ambayo uliweza kukutana nayo?
Nilikuwa Nilikutana na mazingira magumu na wakati mgumu, kwa sababu nilikuwa sina direction, yani nilikuwa sina sehemu ya kufikia wala kujipatia kipato. Kwa hiyo nilipitia wakati mgumu kipindi nafika.
Kupitia wakati mgumu. Na labda malazi. Ulikuwa unalala wapi?
Yani kipindi nimefika nilikuwa nalala sokoni hapo Kariakoo. Ndio yalikuwa makazi yangu hapo kwa muda wa siku 2. Ndio.
Kwa muda wa siku mbili. Ina maana mara baada ya siku mbili kupita ndo akapata mfadhili ambaye akakuconnect kwenye kazi.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa umeweza kutoka mbali na huku naweza nikasema kwamba huna mwenyeji ambaye anaweza kukusaidia kwa kila kitu, na kikubwa kimekufanya kuja huku ni Mbosso. Kitu gani ambacho labda unataka kumhakikishia Mbosso Khan kwamba ukimweleza huenda naye ataweza kuhisi kwamba wewe kweli ni mdogo wake? Maana wengine anasema kufanana kupo tu binadamu wawili wawili. Hii kwa upande wako wewe kwanza unaizungumziaje na kitu gani ambacho umeweza kukiandaa special kwa ajili ya Mbosso kumfanya aamini kwamba wewe ni mdogo wake?
Kipo kufanana kweli ipo duniani wawili wawili, lakini tumefanana na yani hadi majina ya na Mbosso anaitwa hivyo, yani majina
Mbosso yeye anaitwa nani?
yeye anaitwa Mbwana Yusuf Kirungi. Ya.
Okay.
Ndio.
Ambapo wewe?
Mimi naitwa Umari Yusuf Kirungi.
Okay, sawa kabisa. Lakini pia tunataka kufahamu uhusiano sasa, uhusiano wako wewe pamoja na wazazi wako. Hapa ninazungumza katika upande wa mama. Labda ushawahi kusikia tetesi kwamba mama labda aliwezaga kwenda tofauti kidogo, labda ndo akapatikana wewe, maana tunajua tena kuna wale majirani na vitu kama hivyo hapo. Ushawahi kusikia tetesi zozote?
Amna, sijawahi kusikia. Ndio.
Okay, sawa. Lakini inakuwaje kwaje mama akakuficha baba? Au alikwambia kwamba huenda alifariki?
Hajawahi kuniambia kama alifariki au alienda wapi, lakini ni mtu ambaye ananificha sana. Ndio.
Sawa kabisa. Of course mfuatiliaji wa King Po TV, tupo na kijana ambaye inasemekana kwamba ni mdogo wa Mbosso Khan. Sasa tuliweza kuambiwa lakini hatukupata uhakika mpaka tukasema ngoja kwanza tuweze kumtafuta kijana mwenyewe kuweza kuzungumza naye, na ndio huyo hapo ambaye unamwona hapo kwenye screen yako. Sasa nataka tuendelee kujaribu kumuuliza maswali mengi sana kuhusiana na kitu ambacho yeye anakipitia. Sasa nataka tufahamu kwa upande wako, labda siku ukikutana na Mbosso, kitu gani ambacho utatamani sana kuweza kumwambia?
Kwanza siku ambayo nitapokutana naye, yani kwanza itakuwa ni furaha kwangu. Alafu cha pili kuna maswali ambayo nitahitaji kumuuliza. Ndio.
Kuna maswali ambayo utahitaji kuweza kumuuliza. Labda tupe maswali mawili tu ambayo umeandaa kwa ajili ya kuweza kumuuliza kaka yako.
Maswali ambayo nitakuja kumuuliza yatakuwa ni kama ya kifamilia, siwezi nikasema mbele. Ndio.
Sawa, lakini unajisikiaje kwamba unafananishwa na Mbosso na unaambiwa kwamba wewe huenda ni ndugu, na wewe mwenyewe pia umeweza kuamini kwamba huenda kutokana na historia mama yako mpaka leo hajakwambia kuhusiana na baba yako, huelewi chochote, alafu unaambiwa kwamba huenda Mbosso ni ndugu yako, majina yanafanana. Kwanza kabisa unajisikiaje?
Najisikia vizuri. Yeah.
Okay, sawa. Na katika upande wa majina nataka kufahamu kwamba wewe ulipewa hayo majina na ukathibitisha kabisa kwenye kadi.
Yeah. Yani hadi kadi yangu ya kuzaliwa majina ndio hayo, na shule nimetumia hayo. Kwa ndo majina yangu.
Na siku labda tukihitaji, maana najua umeweza kuondoka kule au umekuja na details zote.
Amna.
Okay, kama ambavyo umeweza kuzungumza kwamba umekuja jinsi ulivyo. Sasa siku tukihitaji kuweza kuona cheti chako cha kuzaliwa, tutaweza kukipata na kuweza kuwathibitisha watu kwamba majina yako ndo hayo.
Ndio. Yeah.
Oh, uko lazi tunaweza tukafunga safari mpaka Kibiti kuweza kufuata cheti.
Yaani hiyo tunafuata vizuri tu. Tunafuata kwa sababu na uhakika.
Una uhakika bwana?
Ndio.
Anyway, sawa.
Mbosso ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana ambao wako pale WCB na wanafanya vitu kwa ukubwa sana na wana mashabiki wengi kabisa. Umesema kwamba wewe Mbosso ulianza kumfuatilia mara baada ya kuanza kuhisihisi kwamba ni ndugu yako. It means kwamba mziki wake ulikuwa ufuatiliki vile, si ndio?
Muziki wake nilikuwa naupenda. Yeah, nilikuwa naupenda sana. Lakini nilikuwa sijamfuatilia kiundani kama sasa hivi ninavyomfuatilia.
Okay, sawa. Una ngoma yote ya Mbosso Khan, labda utuimbie kidogo kidogo tu tupate ladha.
Yoyote. Ngoma yoyote, ngoja niimbe hii. Nimekusahau, nakumbuka tu lako jina kidogo angalau. Zene mizizi sokukata shina. Yeah, hivyo.
Okay, sawa. Bana, mfuatiliaji wa King Po TV, yawezekana pia na wewe huenda ukawa umeweza kuyagundua baadhi ya mambo ambayo yanaonekana kwa kijana Omari Yusufu Kilunge. Sasa yawezekana utakuwa ni miongoni mwa watu ambao utakuwa umeelewaelewa vitu fulani hivi kutoka kwa ndugu yetu Omari. Omari, labda kwa kuwaambia pia wafuatiliaji wa King Po TV, maana unaweza kusema kwamba uko tayari kuweza kutuoneshea cheti chako, si ndio? Sawa, sasa nataka tufahamu sasa, Mbosso ndo huyu hapo mbeleni, labda tu ameweza kukupa nafasi ya kuweza kukutana na wewe, alafu akakwambia bwana, mimi leo nataka nipate uthibitisho A to Z, na ikitokea kwamba sio ndugu yako, nini akifanye kwako?
Kitu ikitokea kama sio ndugu yangu, kitu nitachomuomba anifanyie, kwa sababu mwenyewe naimba. Nitahitaji aniinue kidogo na mimi kwa sababu mwenyewe nategemewa. Yeah, nategemewa.
Okay, sawa, kwamba unahitaji pia support kutoka kwake. Sasa hii sije kuonekana kiki, maana kuna mambo ya wasanii bwana kufanya vitu kwa kiki, isije kuwa kiki.
Hamna hizo kiki. Ndio.
Una uhakika na kile ambacho unakifanya?
Na uhakika. Yaani na uhakika 100%. Yeah.
Maana bwana tunaambiwa bwana wasanii wa siku hizi masuala ya kiki ndo yana trendi kwa ukubwa sana. Lakini anyway sawa, huenda kufanana kupo, lakini majina bwana kidogo naye mimi binafsi yameweza kunishangaza kidogo. Lakini nataka tuzungumze kwa kumalizia malizia, kwa upande wako wewe namna ambavyo unaona, maana tumeweza kuona vijana wengi wamejitokeza kwamba mimi fulani ni ndugu yangu na nini, na hajapata namna yote ya kuweza kupata msaada wote. Unaamini kwa Mbosso kwamba unaweza ukapata chochote kitu ikiwa ni kama kaka yako inavyosemekana?
Yeah, naamini.
Ni kitu gani ambacho unakiamini kwa Mbosso Khan?
Kwanza kitu ambacho nachompendea yule ni mtu ambaye hana dharau. Yeah, ni mtu ambaye hana dharau. Kwa na imani nikikutana naye hawezi kunifanyia vibaya. Yeah, hawezi.
Lakini pia mziki wake unaonaje?
Mzuri, naupenda sana. Ndio.
Mtaani ukipita jina gani ambao labda unataniwa au unaitwa kama jina la ziada?
Ya, kama hapa napofanyia kazi wengi wananiita Mbosso. Ndio.
Okay, na unajisikiaje kuitwa Mbosso?
Anaburudika na si raha sana.
Okay, mbali ya Mbosso una ndugu labda mdogo, kaka, dada?
Hamna.
Uko peke yako?
Ndio.
Ina maana kwamba wewe kwa upande wa mama yako wewe ndo wa kwanza na wa mwisho.
Ndio.
Ila tujue katika upande wa baba wewe ni wangapi?
Yani hapo ndo sijajua.
Au ndo moja kati ya swali ambayo nataka kumuuliza Mbosso?
Ya, na hilo nitamuuliza pia. Ndio.
Okay, sawa. Labda kwa kumalizia malizia, wanaokutazama kupitia King Po TV, una lipi kikubwa ambalo unaweza kuambia?
Mimi napenda kuambia kwanza kitu ambacho naongea hapa ni true. Yaani kitu cha ukweli, sio kitu ambacho ni cha kubahatisha au labda wengi wakahisi labda ni kiki, amna. Kitu ambacho naongea ni kitu ambacho ni cha ukweli na naamini ni kweli. Yeah.
Okay, sawa. Na labda pia unatamani kitu gani ambacho yeye mwenyewe Mbosso aweze kukifanya hata kabla hajaweza kukutana na wewe?
Mimi natamani kuimba. Ndio.
Unatamani kuimba?
Napenda sana.
Okay, sawa.
Na kwa upande wa mama, labda mama huenda nakutazama sasa hivi, una lipi la kuweza kumwambia?
Kwanza nashukuru sana, namshukuru sana. Unajua amenihangaikia sana, japokuwa kazi anazofanya ni ndogo ndogo tu. Namshukuru sana. Na la kumwambia popote pale alipo ajue mimi nimekuja kumtafuta ndugu yangu. Ndio.
Umekuja kumtafuta kaka yako,
Ndio nimekuja kumtafuta.
hatajisikia vibaya labda, maana amekukataza sana.
Sidhani kama atajisikia vibaya kwa sababu ni ndugu. Yeah, ni ndugu yule. Hawezi akajisikia vibaya. Ndio.
Vipi kule nyumbani ukakuta mama amekasirika sana, utajisikiaje?
Atajisikia vibaya lakini nitamuuliza kitu. Kwa nini akasirika wakati mimi nimetoka kumtafuta ndugu yangu? Yeah.
Sawa kabisa. Na umri wako una miaka mingapi?
Mimi na miaka 19 sasa hivi. Yeah.
19.
Ndio.
Na labda katika upande wa masomo unasoma?
Sasa hivi sisomi. Yeah.
Okay, sawa. Labda tuweze kuzungumza kidogo pia. Pale WCB kuna wasanii wengi sana. Tukiachana na Mbosso Khan, yupi ambaye anafanya vizuri mziki wa Bongo Flava?
Pale Wasafi wengi wote, yani kama wote wanafanya vizuri. Yeah, wanafanya vizuri sana. Yani kwa pale Wasafi yani ni wote, sijaona ambaye anavuruga. Ndio.
Ukikutana na Diamond Platinumz, una lipi la kuweza kumwambia kwa vile ameweza kumsaidia blaza wako Mbosso Khan?
Yani kwanza nikutana na Diamond na mengi ya kumwambia. So Mbosso tu kasaidia wengi. Yani mtu ambaye yani kajitoa. Kajitoa yani kusaidia watu wengi. Yeah.